Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Na baada ya kushukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena katika kipindi kingine, mwendelezo wa vipindi vya kujifunza namna ya kuisoma Quran kwa usahihi. Na leo insha Allah tutakwenda kuendelea na topic yetu ambayo tulikuwa tuko nayo ambayo inahusiana na lamu taarif. Lamu taarif ndo mahala tulipokuwa tumekwamia, na tulielezea lamu taarif ni lamu ambayo inakuwa ni herufi ya pili baada ya hamzatil wasli. Lamu taarif ni lamu ambayo ni herufi ya pili baada ya hamzatil wasli. Hiyo ni lamu inaitwa lamu taarif, na imegawanyika sehemu mbili, ambayo ya kwanza ni lamu alqamaria, ambayo lamu hii lamu alqamaria huwa yenyewe ina alama ya sukun juu, na nyingine ni lamu shamsia ambayo yenyewe inakuwa empty, inakuwa haina kitu. Namna ya kuisoma hiyo unakuwa silent, unaifanya inakuwa kimya. Alama ambayo itakujulisha pia hii ni lamu shamsia, herufi ya mbele itakuja na shadda. Herufi ya mbele ni lamu shamsia. Na leo tutakwenda kuendelea na pale tulipokwamia jana, baada ya kutoa hii topic ya lamu shamsia na lamu alqamaria. Hapa kuna maelezo ambayo ni muhimu sana. Maelezo haya muhimu sana endapo hamzatil wasli itaandikwa mahala, utaikuta mahala imeandikwa, alafu kabla yake ikawa ni alif mad, yani hamzatil wasli iko hapa, alafu kabla yake ni alif mad, kwa hiyo zipo alif mbili hivi. Hamzatil wasli waga ina alama kama cha swadi hivi, kama kakep aka ni kaswadi, alafu nyuma yake kuna alif mad, na huku kuna herufi zingine, na huku mbele kuna herufi zingine. Inakuwa hii hamzatil wasli haisomwi ikiwa katikati. Kwa kama hatuisomi hamzatil wasli ikiwa katikati, kuna msemo wa Kiswahili huwaga unasema samaki mmoja akioza wote hawafai, wote wameoza. Endapo itakutana sasa hamzatil wasli ipo katikati na uisomi, alafu herufi ya kabla yake ni alif mad, pia alif mad anaponzwa na huyu hamzatil wasli, zote mbili hautozisoma. Hii ni kanuni ya muhimu sana nataka uijue. Hapa kuna mifano. Mifano hizi zinakuonesha hamzatil wasli pamoja na alif mad zikiwa zimefatana mbili. Mfano wa kwanza kuna hizi hapa, idha samau, inasomwa hivyo, sivuti idha kwa sababu kuna alif mad. No, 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 sivuti kwa sababu mbele kuna hamzatil wasli, huyu anamponza mwenzake, kwa hiyo wote wawili wanakuwa hawasomwi, kwa unapita haraka. Idha sa, idha samau. Alif mad sijaisoma kwa sababu imekutana na hamzatil wasli. Hamzatil wasli sijaisoma kwa sababu ipo katikati, mbele kuna lam, nasema idha sa, Nimekuja kusoma kwenye sin. Lam sijaisoma kwa sababu hii ni lamu shamsia, haisomwi. Sawa? Na pia ukiitizama hii lam ni empty, haina fatha, haina kasra wala haina dhamma. Herufi ya mbele ina shadda. Hii ndiyo lamu shamsia. Haya, hapo tumeshamaliza. Tunakuja kwenye lamu alqamaria, kuna mfano wake pia huu kwa upande wa kulia. Wa idha, wa idha, mbele kuna alif mad. Hauwezi ukasema wa idha, huwezi kuvuta. Kwa sababu gani? Kwa sababu mbele ya alif mad kuna hamzatil wasli imekutana nayo. Kwa hiyo hii hamzatil wasli inamponza huyu alif mwenzake pia asisomwe, na yenyewe kwa sababu ipo katikati hamzatil wasli, na yenyewe haisomwi. Kwa tutasema wa idhal, lamu ina sukun, tutaisoma. Hii ni lamul qamaria kwa sababu ina sukun, hii inasomwa. Wa idhal biharu. Nadhani hapo nimeeleweka. Kabla sijaendelea mbele, kama kuna mtu ana swali kuhusiana na hizi maelezo ambazo nimetoa hajaelewa, aulize.
Upande wa mkono wa kulia, shekhe wangu, salamu alaikum.
Naam.
Hapo ulipotoka sasa hivi ndio nilikuwa naomba niurudie kidogo.
Okay. Haya, nitatoa mfano mwingine huu wa chini hapa. Mfano huu unasomeka ya ayyuhal insan. Hapa kuna alif mad ya kwanza, alafu kuna alifu nyingine zimefatana mbili ambayo ni hamzatul wasli. Endapo utaikuta hamzatul wasli nyuma yake iko alif mad, haisomwi. Huyu hamzatul wasli asomwi kwa sababu yupo katikati, na kwa sababu hasomwi amekutana na alifu mwenzake nyuma ambaye ni alif mad, anamponza na yeye pia hasomwi. Kwa hiyo utakuja kuendelea kwenye lam, utasema ya ayyuhal, hal, unatoka kwenye ha unahamia kwenye lam. Hii alif mad haifanyi kazi na hamzatul wasli pia haifanyi kazi. Naam, nadhani hapo nimeeleweka.
Shekhe, hapo kwenye lam sakna chini kuna hamza kasra, lakini pembeni yake kuna almad.
Kuna alif yenye kasra
Kwa hiyo unasoma ya ayyuhal insan
Hapana, alif hii oh, wewe unasemea hii alif ambayo chini hapa kuna hamza.
au na hiyo
Hii ni herufi moja, ni alif na hamza yake chini, kwa hiyo inasomeka herufi moja.
Naam, sadakta.
Kama ukitaka kuvuta inabidi ufate kanuni, itabidi ufate kanuni za uvutaji. Ukitaka kuvuta hii i, uvute i, inabidi usiivute na alif mad, uivute na ya mad, ndio utavuta i. Alif mad inavuta herufi yenye fatha kama a. Brother Yakub, nadhani hiyo ulisahau.
Afwan, afwan.
Okay. Haya, hapa kuna zoezi la 12. Hizi ni aya za Qur'ani, unatakiwa kuzisoma aya hizi za Qur'an, alafu unafanya kama jinsi ulivyokuwa umefanya jana. Unakwama hapa mara ya kwanza, alafu mara ya pili unaunganisha mpaka mwisho. Aya ya kwanza inasomeka qul ya ayyuhal kafirun. Nimevuta haraka sita, Kwenye ha nimeiacha hii alif ambayo ni alif madi, sijavuta ha kwa sababu mbele imekutana na hamzatul wasli, nimekuja kuhamia kwenye lam. Na nikikwama hapa nitasema qul ya ayyuha, hapo utavuta. Ukikwamia hapa unaivuta, ila ukitaka kuunganisha lazima zitakutana alif mad pamoja na hamzatul wasli. Kwa zikiunganishwa hazifanyi kazi zote, ila ukiziachanisha kila moja inajitegemea. Hapo utazisoma ukisema qul ya ayyuha, ukikwamia hapo utavuta alif mad, na ukiendelea hii hamzatul wasli inakuwa ni herufi ya kwanza. Hivyo ikiwa ni herufi ya kwanza na yenyewe inasomwa. Kwa hiyo utatizama kanuni na kuambiaje. Hamzatul wasli ikiwa ya kwanza inawekwa dhamma, ikiwa herufi ya tatu ina dhamma, inawekwa kasra katika majina, inawekwa kasra pia ikiwa herufi ya tatu ina fatha au dhamma au kasra, na inawekwa fatha ikiwa imefatana na lamu taarif. Hapa kuna lamu taarif, hivyo alif ambayo ni hamzatul wasli tunaiwekea fatha, tunasema al kafirun. Mfano wa pili, qalu, qalu. Nikikwama hapa navuta lu wau mat. Hii ni alif ambayo ina kale ka alama cha duara, utakapoiona usiisome, lakini ina kazi hapo, inayo kazi yake. Ukiunganisha hii haifanyi kazi pamoja na hamzatul wasli pia haifanyi kazi, zimekutana alifu mbili. Kwa utasema qalul, ni wau ni niabatan an alif, iko niaba ya alif kwa uvuti. Qalu, qalul ana, qalul ana, inasomeka hivyo. Naam, nadhani hapa kuna mifano mingine na wewe unaweza ukajaribu, nitakutumia katika group ujaribu kuzisoma hizi mifano zilizobakia. Naam, naendelea mbele. Leo tutajifunza namna ya kusimama. Ukiwa unasoma aya, aya ni ndefu, pumzi yako ni fupi, unataka kusimama, unasimamaje? Kuna neno nilishawahi kutoa huko nyuma, nikasema katika kusoma huwa kuna haraka moja ambayo inajulikana kama sukun, huwa ina kiherehere cha kumsaidia msomaji wa Quran anapotaka kupumzika. Nilishawahi kusema hivyo, nikapigia mfano nyumbani kwetu sisi kuna mtoto ambaye tunamjua huyu ana kiherehere kuliko watoto wengine. Ukifika na mzigo, yeye ndo anakuwahi, anaupokea, kampa jina la sukuni. Ukitaka tu kufika, unataka kupumzika, yeye ndo anakuwa ni kituo chako, anakupokea mizigo yako. Hivyo hivyo kwenye usomaji wa Quran, sukun inatumika ukitaka kusimama. Sukun inatumika ukitaka kusimama. Tutakwenda kutizama katika namna za usimamaji, karibu zote unatumia sukun, kwa baadhi, karibu zote unatumia sukun. Kwa sukuni ni mama mama. Hapa kuna namna ya kusimama. Ngoja niweke kitabu vizuri. Hii ni jedwali ambalo linaonyesha namna ya kusimama, namna ya kusimama mwisho mwa maneno, namna ya kusimama mwisho mwa maneno. Tunaanza upande wa kulia. Upande wa kulia huku ni maneno ambayo yanasimama, yani unasimama katika hayo maneno, mwisho lina sukun sakina au lina mad. Haya maneno ambayo mwisho utasimama kwa haraka ya sukun au haraka ya mad, yani alif mad, waw mad au ya mad, hayabadiliki, yanabaki hivyo hivyo. Ikiwa ni alif mad, waw mad na ya mad, hazibadiliki. Neno lolote ambalo utasimama mwisho lina alif mad, waw mad, ya mad, haulibadilishi, linabaki hivyo hivyo, halichange. Lakini likibakia na neno ambalo linaishia na sukuni pia haubadilishi, kwa sababu sukuni huyu yeye ndo anatumika katika kusimama, na alif mad, waw mad na ya mad, hizi herufi tatu zinayo sukuni ya asili. Huwaga herufi zote za Kiarabu zikiwa hazina fatha, kasra na dhamma, tunaweka sukuni. Hivyo hata hizi zinakuwaga na sukuni ya asili, ndio maana haziwezi kubadilika, zinabaki hivyo hivyo. Hapa kuna mifano. Mfano wa kwanza huu hapa, one har, ra ndio herufi ya mwisho ina sukuni. Ngoja nikuze ili uweze kuona vizuri. Hapo nadhani inaonekana. Neno la kwanza hili hapa, one har. One har, neno hili mwisho lina ra ambayo ina sukuni, hivyo ukisimama haubadilishi, utasoma hivyo hivyo. Mfano mwingine fakabbir, unasimama hivyo hivyo, haubadilishi. Haya, hapa waasa, haubadilishi kwa sababu mwisho kuna alif mad, haina fatha, kasra wala dhamma ya kubadilisha. Hii alif mad inakuwaga na yenyewe ina sukuni ya asili, kwa hiyo inabakia hivyo hivyo. Neno lingine waqala, lam ina alif mad, lam ina alif mad, alif mad pia ina haina fatha, kasra, dhamma, hivyo inakuwa na sukuni ya asili, haibadiliki, inabaki hivyo hivyo. Sukuni hawezi kuja tena sehemu yenye sukuni, itabaki hivyo hivyo. Ehe, hapa rabbuhu, hii herufi huu ukitaka kusimama unasimama na ha, lakini unaiwekea sakina. Herufi ha hii utawekea sakina. Ukikuta mifano zote ambazo mwisho zimeishia na herufi aha, unasimama kwa sakina. Rabbaha, rabbaha, hivyo. Sukuni ndio mama, huyo ndio wa kumkariri. Hapa unasimama kwa qalqala, kwa kuigonga. Yulad, yulad, lakini dali inabaki hivyo hivyo na sukuni yake haibadilishwi. Haya, ukikuta madi unasimama kwa 2 beats, hata kama iko pamoja na mtoto wake. Inni, inni, mad ya kawaida, unavuta kawaida. Inni, hivyo haibadiliki, huwezi ukabadilisha, unasimama hivyo hivyo. Kwa herufi ambazo zimekwamia mwishoni na alif mad, waw mad, ya mad hazibadiliki kwa sababu zina sukuni ya asili, na herufi ambazo zime mwisho unasimama na herufi ambayo ina sukuni pia haibadiliki. Sasa tutaanza kubadilisha haraka zingine, kama ni fatha, kasra, dhamma ndio tunabadilisha, tunakuja tunamuweka sukuni. Lakini herufi mwisho ikiwa na sukuni ubadilishi, unaiacha hivyo hivyo na sukuni, ama ikiwa na herufi za mad. Haya, hapa tunakwamia na herufi zenye mushaddada. Mushaddada ni shadda, anamaanisha herufi zenye shadda, kukaza, herufi ambazo unaweza ukazikaza. Na hapa kuna herufi ambazo ni za qalqala, herufi za qalqala: qaf, ta, ba, jim na dal. Hizi ni zile herufi za kugonga, yaani ukisoma lazima inasikika vizuri. Haqqo, Haqqo. Kuna mtoto mmoja, nadhani mimi pia nilikuwa mtoto kipindi hicho, nilikuwa namsikia kipindi, alikuwa maarufu lakini simkumbuke jina yake. Alikuwa akisoma surati Tabbat Yada mpaka nikawa nacheka jinsi anavyosoma. Sisi tunafundishwa tabbat yada abi lahabi wa tab, hiyo mwisho ba unaweka sukun, unasema tu wa tab. Yeye anasema tabbat yada abi lahabi wa tab, anapofanya mdomo tab. Kwa hiyo sikuwa nimekaririgi, kumbe yeye anapata kanuni ya qalqala, inagongwa. Kwa hiyo unasema wa tab hivyo. Hapo kuna mifano wal hajj, unasimama na sukun pamoja na shadda yake, unakaza herufi alafu unasimama na sukun. Kwa unasema wal hajj, wal hajj, wal hajj, unasimama na sukun pamoja na kuigonga ile herufi. Haya maneno ambayo yanaishia na mim na nuni yenye shadda, unasimama na kunung'unika. Kunung'unika kunafahamika, ile ndio kunung'unika. Ukikuta mtu ananung'unika, lazima mtu mkute anafanya hivyo, anaugulia labda maumivu ya kitu, huko ni kunung'unika. Aha, mim zenye shadda na nun, una stop kwa haraka ya ghunna. Ghunna ndio kunung'unika, unanung'unika kwa 2 beats, kiasi cha kunini, cha kukunjua vidole vyako viwili hivi kimoja kimoja, au kuvikunja, au wanasema 2 beats, mapigo yako ya moyo yadunde mara mbili, lakini mimi situmiagi haya mapigo ya moyo, mimi natumia vidole. Nashindwa ku nini, madaktari ndo wazoefu, wanajua akishika sehemu fulani inadunda, lakini mimi ni hata nikishika sisikii kama kuna nini inadunda. So inaweza nikashika hivi alafu nisikilizie moyo unadunda, nikajikuta nimesikia mapigo ya moyo mawili, kumbe yamedunda manne au sita. Kwa hiyo kukunjua kidole na kukunja kwangu ni rahisi zaidi. Hapa unasimama kwa kunung'unika, lakini kunung'unika kwenyewe hii fatha ambayo iko mwisho huku unaifuta, unasema la tusalun, hiyo nun nimekwama kwa kunung'unika, hii fatha inafutwa. Hata huku mahali tumetokea, kama ni kasra unafuta, kama ni dhamma unafuta, unasimama na sukun. Katika herufi za nun na mim zenye shadda unasimama kwa kunung'unika kidogo na sauti nzuri ya Qur'ani inatengenezwa na kunung'unika na kuvuta, kukaza na kuzigonga herufi. Ukiweza vitu hivi vinne, unaweza ukatengeneza sauti yako ikawa nzuri, mtu akisikia anasikia ladha ya kuisikiliza Qur'an. Lakini inabidi ujue kukaza herufi unakazaje, kuvuta unavutaje, kunung'unika unanung'unikaje, na kuzigonga herufi. Radd, hizo herufi za qalqala ambazo ziko tano hizi, ukizikuta herufi hizi tano mahala unazigonga kidogo inasikika. Namna ya tatu, ukiwa sasa umekutana na nun na mim za qalqala, hapa anakuambia una stop na sukun ya mfano huu hapa, aduwu. Hapana, usisome hivyo, aduwun, no. Nataka kusimama, unafuta hizi za mwisho, unafuta hizi dhamma, unasimama na sukun. Adu, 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 usiseme aduwun. Naam. Haya, namna nyingine ya kusimama upande huu hapa, Ni tunasimama na sehemu zenye fatha, kasra na dhamma na tanwin. Hizi zote zinabadilika, mwisho unaweka sukuni kama zinavyoonekana. Tukianza na mfano huu wa kwanza, saya la muna, kwa sababu unasimama hii herufi na hii fatha yake unafuta, unasimama na sukuni, unasema sayalamun. Imeeleweka? Haya, sukuni ndio mama kwa anayetumika kusimama. Hapa mfano mwingine, taamihi, herufi hii inafutwa hii kasra kwa sababu unasimama, anakuja sukuni, anakuja kukupokea hapo uweze kusimama upumzike vizuri. Kwa hiyo utasema taamih. Haya, hapa karimin, mwisho kuna kasra tanwin. Ukisimama unafuta hizi kasra mbili, futa zote. Lazima aje sukuni hapo akupokee wewe usimame vizuri, utasema karim. Tunashuka chini, sijinun, hapa kuna dhamma tanwin, tunafuta kwa sababu tunasimama, hizi dhamma tunazifuta. Lazima aje sukun hapo akupokee usimame vizuri. Sijin. Mfano wa mwisho assamau, herufi u ina dhamma, unafuta hii dhamma kwa sababu unasimama. Sukuni aje hapo huyo Mr. Kiherehere aje akupokee chap chap uweze kusimama, utasema assamaa, namna hiyo. Kwa sukun yeye anaweza akawabadilisha. Kama tulishasoma hii na kuchorea hapa ni rahisi ukikariri. Fatha, kasra, dhamma, alafu kuna kasratin, dhammatin. Hizi zote ukiwa unasimama ukaipata iko kwenye herufi ambayo unasimama nayo, unafuta, unaweka sukuni, isipokuwa fathatin. Fatha tanwin yenyewe huwa inakuaga na mshenga. Tusimsahau huyu mshenga wake ambaye anafatana naye. Huwaga nilimwambia huyu mshenga ambaye anamsindikiza fatha tanwin ana kazi yake hata kwenye harusi za huku kwetu. Tukiwa tunaenda kwenye harusi ukaambiwa wewe ndio mshenga, basi sio kazi yako sio kukaa tu na bwana harusi pembeni. Akiingia ndani unachukua viatu vyake unaficha, maana wamama wa huku huwa wanabeba viatu vya bwana harusi mpaka aache pesa ndo upewe viatu vyako. Kwa hiyo bwana harusi yeye akifika na mshenga wake unakuwa na kazi, unakuwa unamlinda bwana harusi, unambebea viatu asiache kilemba, maana kitachukuliwa. Mara watakuambia uache pesa ya bibi, uache pesa ya shangazi. Wamama wa Kiswahili wake wengi wanafanya hivyo. Sasa yule mshenga anatakiwa awe na msimamo. Mshenga yule anakuwa na kazi, yeye ndo anamcontrol bwana harusi. Saa nyingine bwana harusi anakuwa akili yake haijakaa sawa. Kwa ukiwa mshenga unakuwa uko karibu na bwana harusi unamtuliza. Hivyo hivyo huyu mshenga huku ambaye huwa anamsindikiza alif mad. Huyu alif mad yeye ndo mshenga, huwa anamsindikiza fatha tanwin, maneno ambayo yameishia na fatha tanwin, maneno haya huku mwisho umemwona mshenga, kwa sababu mshenga hapa ni alif mad, na alif mad asili yake ni sukun, haibadilishwi. Hivyo wakati unasimama sukuni akija hapa ajidai anataka kumtoa, atamtoa fatha mmoja. Sukuni atakuja atamtoa fatha mmoja.
Lakini anakuja kuhamaki, kuna fatha ya pili, alafu kuna mshenga. Huyu mshenga pia ana sukuni, hawezi kumbabaisha. Kwa hiyo sukuni akija hapa anamfuta fatha mmoja tu, ili aje akae yeye, atamfuta fatha mmoja, lakini anamkuta kuna fatha mwingine wa pili na bwana mshenga yupo. Kwa ataondoka na fatha moja, inabaki fatha moja na alif mad. Hivyo sasa hapa mshenga ndo anafanya kazi yake, atasomwa kwa kuvutwa hivi hisaba, namna hiyo. Kwa pahali popote utakapomkuta mshenga yuko mwisho kwenye herufi, mimi nimeshazoea mshenga. Popote utakapomkuta alif mad, alif mad ndio herufi ya mwisho. Afwan, huyu mshenga ameshanikaa kwenye mdomo. Utakapomkuta alif mad ndio herufi ya mwisho, utasimama kwa kuvuta kama hizi maneno hisaban. Ukikuta sasa alif mad iko mwisho, wewe unavuta hisaba. Mfano wa pili atraban, huyu ba ana mshenga ambaye ni subhanallah, huyu ba anaye alif mad na fatha tanwin. Kwa hiyo wakati unasimama unasimama kwa kuvuta, unasema atraba. Subhanallah. Labda kama nachekesha, lakini nimeshazoea sasa neno hili limenikaa kwenye mdomo. Hivi ndio namna ya kusimama. Haya, kuna mahali nimeruka hapa. Ukikuta taa marbuta, taa marbuta ya taa marbuta ni ile taa ya mviringo. Hii hapa ndo nimeruka. Ehe, taa marbuta wakati unakuja kusimama na yenyewe utachange. Ehe, mfano kama huu khashi'atun. Ukitaka kusimama sukuni anakuja hapa, lakini kama ni taa marbuta atafuta, unafuta dhamma zote kama zipo, fatha, kasra, dhamma, unafuta pamoja na hizi doti, kwa inabakia herufi ha, unaiwekea sakina, kwa utasema khashi'ah, khashi'ah. Na mwingine al ha fi ra ti, unafuta hii kasra kwa sababu unasimama kwenye herufi t, unafuta na hizi doti, inabakia al ha fi ra. Mfano mwingine huu hapa nakhiratan, wakati huo unasimama unafuta hizi fatha tanwin pamoja na doti za kwenye ta marbuta, inabakia nakhirah. Namna hiyo. Nimemaliza hapa, nimeshamaliza hapa. Sasa ndo unaweza ukapata picha kwa nini hata ukiwa unasoma Quran sehemu kama bismillah, hii ni neno ambalo ni maarufu, ukiipata mahali bismillahir rahmanir rahim, mwisho kwa nini tunaishia rahim, hatusemi rahimi kama hapa hii Suratul Fatiha naweza ukaona hii bismillahir rahmanir rahimi, lakini wakati tunasimama hatusemi rahimi, tunasema rahim. Mim ina kasra, lakini kasra yake tunaifuta. Kwa ukimpata mtu anasoma bismillahir rahmanir rahimi, mwambie nenda kasome tajwid, ajue hukumu za kusimama mwisho mwa aya ama katikati. Naam, nadhani hapo nimeshamaliza klasi yangu namna ya kusimama mwisho ama katikati mwa aya. Kama kuna swali, ruhusu maswali machache.
Shehe, naomba nikurudishe nyuma kidogo.
Sawa.
Na maswali mawili. La kwanza kwenye hii tulikuwa nayo mkono wetu wa kulia mwanzo, nimeona umeweka, kwa sababu ilikuwa imefutika kidogo, nimeona umeweka alif, wau na ye.
Salamu alaikum Sheikh Yakuba, sauti kidogo unaweza kuongeza?
Ukasema, nasema
Naam.
kwamba katika swali langu kwamba ilikuwa pametoka ubao, uliporudi ukawa umefika mbele, niliona umeandika alif au na ye kwa juu pale.
Ndio.
Sasa tukawa tunaendelea huku chini, basi kujua hizi herufi tatu maana yake ni kwamba zinabadilika au ndo zinawekewa sukun wakati wa kumalizia sentensi au kufanyaje? Hilo ndo swali la kwanza. Swali la pili, samahani na kurudisha nyuma kidogo kwenye exercise ya 11, kwa sababu nimejaribu kuwa nikisoma nilikuwa naona miujiza yangu tu kwenye sentensi ya kwanza ambayo tuna kwenye namba 13
Naam. Exercise ya 11.
ukurasa wa 88.
Ukurasa wa 88. Kwangu ukurasa huu ni empty, hauna kitu.
88.
Kwangu hauonekani, subhanallah. Ukurasa wangu
Exercise 11.
Exercise 11. Sasa hivi inaonekana. Naam.
Hapo sasa kwenye nani, maana yake mimi nilikuwa nikijaribu kusoma kama ulivyotuambia, ikanichanganya. Maana yake ni kwanza nilisoma litaanna nikasimama, kisha kwenye hamzatul wasil nikaifuta hiyo hamzatul wasil nikaweka i
Umepatia?
au nikaweka kasra, kwa sababu penye kasra na fatha tunaweka kasra.
Ndio, ni sahihi.
Sasa nikianza kuunganisha linanishinda kutokana na hamza sakna,
Okay, ingawa sauti yako leo haiko vizuri, sisikii mimi pia vizuri.
labda sababu ya mtandao, shekhe wangu.
Naam. Na mfano huu iniftara.
Yaani nikianza lita anna uti,
Naam, katika mfano huu iniftara, iniftara, hapa inif ndio umesemea hapa inif,
nasema juu mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Mstari wa kwanza sehemu gani?
Naanza na
Liqaana.
liqaana.
Sawa.
Nikitaka kuunga inapo ni mimi kwa kwangu mimi ndio inanitumia, najua sasa nitaka nikusikie.
Okay. Haya, sasa mimi nitasoma hii mfano ili usikilize sehemu ambayo umekosea. Nikiunganisha nitasema liqaana ati, liqaana ati. Hii alif ambayo ni hamzatul wasli pamoja na alif madi iliyokuwa nyuma yake hazisomwi zote. Hii ni kanuni ya muhimu ambayo tumeisoma leo. Ikitokea hamzatul wasli na alif madi ipo nyuma, zote mbili hauzisomi. Kwa hapo utasema liqaana ti, unahamia kwenye hamza ambayo ina sukuni. Na kama ukihitaji kuzisoma, uisome hii alif mad na hii hamzatul wasli unataka uisome, basi utabidi uyakate haya maneno, uyagawanishe, kila moja ulisome kivyake, na hapo utapata kanuni liqaana. Kwa sababu gani tunavuta? Kwa sababu huyu mshenga ndio yupo, subhanallah. So mshenga huyu alif mad yuko mwisho, kwa hiyo tunavuta liqaana. Alafu tukianza hapa kwenye hamzatul wasli tunaiwekea nini? Tunaiwekea kasra, kwa sababu herufi ya tatu ina kasra. Kwa hiyo tutasema i ti bi Qur'anin.
Kwa sababu tunasimama Qur'anin, hii kasra tanwin tunaifuta biquran. Kanuni ya leo inatueleza hivyo, nadhani imeeleweka.
Afwan, twende la mwisho lile tuliloanza nalo.
Okay. Oh, ila mwisho ukisikuta herufi za madi unavuta, ubadilishi, unavuta.
Ndiyo. Ah, shukran.
Naam, isipokuwa sehemu chache ambazo mwalimu anaweza akakuonesha, lakini mara nyingi ukikuta alif mad mwisho, hii haina complain, hii inavutwa tu.
Afwan.
Sehemu yenye complain, kuna wakati mwingine unaweza kukuta wau mad, mwalimu atakuelekeza, atakwambia hii usivute, au ya mad atakwambia hii usivute, kuna sababu. Lakini huyu bwana mshenga anaga complain, unavuta. Naam, kama kuna swali lingine?
Shukran ya.
Okay, shukran. Haya, tukwamie hapa.
Salamu alaikum mwalimu, salamu alaikum.
Subhanak. Wa alaikum salam. Naomba swali lako nilijibu kesho. Subhanallah.
Ni fupi sana,
Niko
ni fupi sana. Nilikuwa nataka tu kujua kama kuna formula ya, japokuwa tujasoma, ya hizo kalkala za kugonga, kuna formula ya kuzijua au ni tunatakiwa tuzihifadhi kama zilivyo?
Okay, zihifadhi tu sasa hivi, baadaye tutakuja tutazisoma. Kama tutazipata kwenye kitabu cha kwanza, kwenye kitabu cha pili zipo. Hapa unaoneshwa tu uanze kuzifahamu kwamba kuna herufi za kugonga. Kwa hiyo ukija ukizikuta usije ukaona ni za ajabu. Topiki yake inaweza ikawa iko hapo mbele inshallah.
Ah, shukran.
Haya. Okay, subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Amin ya rabbal alamin.